Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment. Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Kwamba na sasa tumesema tutakuwa na mgeni hapa studio, na tayari mgeni wetu yuko ndani ya studio zetu.
Yes.
Acha na yeye atusalimie na tutajua mengi kutoka kwa mgeni wetu. Karibu sana.
Karibu Beatrice.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu sana.
Shalom, shalom.
Shalom, tumefurahi kuwa na wewe Beatrice.
Shalom.
Mimi nimefurahi kuwaona.
Karibu sana ndani ya studio. Okay, Beatrice, naamini wasikilizaji pia tumewaambia mbia muda mrefu kwamba uko ndani ya studio. Watakuwa na hamu sana ya kutaka kujua mambo mengi kutoka kwako, kwamba je, Nabii Nyakia taarifa zake ulizipataje pataje labda?
Kupitia
Kwanza kwa majina naitwa Beatrice Patrice, natokea Kijichi.
Ndio.
Mimi taarifa za nabii nilizipata kutoka kwa mamangu.
Okay.
Mamangu alizipata taarifa hizo kwenye redio.
Akiwa wapi?
Akiwa nyumbani.
kitu gani ambacho kilimpelekea yes?
Nyumbani wapi Beatrice? Ngoja tuambie kwanza nyumbani ni wapi?
Nyumbani Kijichi.
Okay.
Kijichi. Okay, ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Baada ya kuzisikia.
Baada ya kuzisikia akachukua hatua ya kwenda Kinyatira kumtafuta nabii, yani kutafuta kanisa lilipo.
Ndio.
Lilipo.
Maana naye alikuwa anasumbuliwa na tumbo.
Okay. Kwa hiyo kumbe chanzo cha kumtafuta ni kwamba mama alikuwa anasumbuliwa na tumbo.
Naye alikuwa anasumbuliwa na tumbo.
Ikawaje alipompata?
Alipompata akapewa huduma, maana alikuwa na uvimbe. Akapatiwa huduma pale operation, akapokea, amepona.
Alifanyiwa operation na Nabii Nyakia.
Ndio alipatiwa operation.
Ulishuhudia?
Yaani baada ya uvimbe ulikuwa unamsumbua, yani tumbo likimsumbua unaona kabisa tumbo linajaa.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kufanyiwa operation ile hali ikatoweka.
Tukio hilo la operation Beatrice ulishuhudia?
Hilo tukio sikulishuhudia, ila nina imani baada ya kumwona mamangu alivyopokea alipona.
Okay.
Okay. Pengine maandalizi ya siku anakuambia naenda kufanya operation nyumbani, palikuwa na maandalizi gani?
Kuwa na maandalizi.
Anavyokuaga mwanangu naenda kufanya operation, unajua kuna ile hofu kujiandaa naenda kufanya operation, wewe mama anakuaga asubuhi ilikuwaje?
Kujiandaa, unajua.
Yaani alisema anaenda kufanyia operation, kwa hiyo tukasema operation kanisani.
Ndio hapo hapo nilikuwa mahali ambapo nilikuwa nataka.
Akasema ndio operation, nyie mtasubiri naenda kufanyia operation wapi? Kanisani.
Ehe.
Basi tukajua kama anatutania. Akaondoka.
Akaondoka, aliporudi.
Aliporudi ile hali tukaona haipo, haionekani tena.
Haipo. Nadhani Beatrice alikuwa na hamu ya kutaka kuona kidonda.
Ehe.
Mimi nikamwambia mbona kidonda kionekani? Sema hamna kidonda pale, amefanya kwa viganja vya mikono.
Vya mikono.
Okay.
Okay.
Familia ilikuwaje kwanza kuona hiyo tukio?
Kila mtu alistaajabu, yani akashangaa.
Okay. Kwa hiyo nataka kutuambia mama mpaka sasa hivi ni mzima kabisa.
Mpaka sasa hivi hamna uvimbe, haijawahi kujirudia tena.
Hajawahi kurudia tena.
Na ni mzima.
Na baada ya hapo?
Baada ya hapo ndo kaendelea kuhudhuria kanisani, lakini mimi niko siji kanisani.
Okay.
Kwani ulikuwa uji Beatrice?
Yaani changamoto ya nauli, alikuwa anasema ni mbali na usumbufu wa nauli, kwa hiyo alikuwa anahudhuria yeye.
Okay. Kwa hiyo ikawaje baada ya mama kupona?
Kwa hiyo na yeye baada ya kupokea vile akamwagiza bibi kutoka mkoani, akaja naye nyumbani. Alipokuja na bibi naye alikuwa na matatizo ya tumbo na miguu. Akamwagiza bibi kutoka mkoani, akaja akampeleka Sojamili na yeye kwa Nabii Nyakia.
Kwa Nabii Nyakia hapo.
Kwa hiyo alipofika pale akaonana na baba, akamueleza tatizo linalomsumbua, akamwambia mimi nasumbuliwa na tumbo na miguu. Na yeye akaambiwa maombi ndio yanatakiwa pale.
Kwa huduma ya kwanza na Nyakia
First aid
Maombi.
Ni maombi.
Maombi.
Kwa hiyo alifanyiwa maombi pale, lakini hakurudi nyumbani.
Okay.
Alikaa pale pale kanisani. Kwa hiyo bibi akakaa kanisani, mama ndo akamhudumu.
Mhm.
Anamhudumia pale.
Mm.
Kwa hiyo bibi akaendelea na maombi, baada ya miezi miwili mitatu akapona.
Mm. Mhm.
Miezi miwili.
Kwa hiyo mgonjwa wa pili ndani ya familia yenu anapona pale kanisani kwa
Mmoja yo.
Anapona.
Nabii Nyakia.
Kwa hiyo siku ambayo bibi pale anaondoka alikuwa ni mzima kabisa.
Alikuwa ni mzima tena, na mimi nilikuwepo siku ya Jumapili.
Uje kumchukua bibi.
Kuja baada ya kusema kwamba anaruhusiwa kurudi nyumbani, na mimi nikaona ngoja nikawasaidie, maana kulikuwa na nguo.
Mm. Mm.
Si unajua tena mgonjwa akitoka hospitali mizigo kama yote.
Anatoka wodini. Eh.
Kwa hiyo karudi na bibi nyumbani. Kafika nyumbani ilikuwa Jumapili.
Mm.
Tulifika kutokana na usafiri tulifika usiku kwenye saa 3 saa 2.
Usiku.
Mm.
Na mmeshafika nyumbani, familia ilisemaje? Maana mama alipona mkauliza kidonda hamkukiona.
Baadaye bibi sasa karudi na yeye iko nzuri.
Baadaye bibi kaja na yeye ikawaje familia ambayo na majirani ambao wamewazunguka, natamani kufahamu.
Tulifurahi, yani tulifurahi baada ya bibi kupona na mama akapona, ile tatizo halionekani tena. Kwa hiyo kila mtu akafurahi kuona uponyaji umeingia katika familia.
Na wewe sasa
Sasa tunarudi kwako, kisanga chako wewe umewekewa.
ilikuwaje kuwaje? Maana wewe ndio ulikuwa muuguzi. Ehe, ikawaje?
Yaani mimi nilikuwa nakuja kusalimia waona wagonjwa narudi nyumbani.
Mm. Ndio muuguzi, maana ulikuwa unaagizwa lete kitu fulani, lete hiki, lete hiki, ndio
Wewe sasa ni muuguzi.
Naleta narudi nyumbani.
muuguzi.
Alafu
Sasa baadaye muuguzi akageuka mgonjwa, ndio hapo tunapotaka kupajua.
mgonjwa.
Sasa ya Jumapili hiyo tumelala, asubuhi kaamkia Jumatatu.
Mm.
Jumanne, yani Jumatatu kama kawaida maisha ya mwanadamu yakaendelea.
Mm, shughuli za kawaida.
Shughuli za
Za kila siku.
Mm.
kawaida. Jumanne asubuhi alfajiri ni tumbo naona kama linanikata ile asubuhi.
Mm.
Ghafla.
Ghafla tu. Yani sisikii kichwa wala nini.
Mm.
Ghafla tumbo likaanza kunikata. Kaenda msalani.
Mhm. Mm.
Kafika kule kaanza kuharisha.
Mm.
Karudi.
Hakuna kitu kibaya kula bibi.
Hata sikula, yani asubuhi nilikuwa sijaonja chochote hata maji.
Usiku. Maana sije kwa wamechanganya makande, kuna mtindi, kwa nini?
Usiku.
Hamna.
Ukachukua hiki kile.
Mm.
Yani chakula cha kawaida tu usiku.
Okay.
Kwa hiyo ile narudi kutoka msalani, ile chooni ile narudi.
Mm.
Uwani.
Narudi nasikia kutapika.
Mm.
Nikaanza kutapika tu.
Mhm.
Natapika sasa najisikia tena kurudi chooni.
Mm.
Nikarudi chooni. Sasa nafika chooni natapika huku, yani huku na huku, naleta huku na huku.
Mm.
Ukaamua kuchukua maamuzi ya kukaa mlangoni.
Nikaamua kukaa mlangoni.
Waswahili wanasema kuendesha.
Yani nakimbiza mwendo.
Okay.
Mhm. Eh.
Nikaamua kukaa pale pale chooni. Sasa choo ikawa ya kwangu.
Wenzio tena waingii.
Wengine tena waingie.
Du.
Sasa mama akaja pale ananiambia umesumbuliwa na nini? Nikamwambia najisikia tumbo linaniuma.
Mm.
Tumbo linauma huku, natapika huku naleta.
Mm.
Basi akafanya utaratibu wa kununua dawa kabla ya vipimo.
Mm.
Akanunua dawa za kukata ile hali kuharisha huku
Hiyo kuharisha. Mm.
Ingekuwa kipindi hicho tungesema kipindupindu tayari.
natapika.
Mm.
Kwa hiyo zile dawa zikafanya kazi. Naendelea hivyo hivyo.
Mm.
Wanahangaika kufika saa 7 saa 8 nguvu zikaniishia.
Zinaisha.
Wakasema labda umeharisha sana.
Maji.
Sasa wakaamua ile harakati za kutafuta usafiri wanipeleke hospitali.
Mm.
Yaani wanakuja kupata usafiri saa 12, yani nipo hoi.
Mhm.
Siongei, sitembei, yani sishiki chochote.
Mm. Mm. Ndio.
Mdomo mzito, yani sasa hata kuongea siwezi.
Mhm.
Wakachukua pikipiki, pikipiki ndo hata sky.
Huwezi.
Siwezi kukaa.
Mm.
Kwenye bajaji wakaleta bajaji ndo kabisa, hata kuninyanyua kuniweka kwenye bajaji hawawezi.
Mm. Ikashindikana.
Kaamua kufuata gari.
Mhm.
Kanipeleka hospitali, kapewa huduma ya kwanza drip.
Mm.
Mtu anayeharisha hospitali mara ya kwanza drip ndo napewa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nikatundikiwa drip za maji, yani ndo kwanza sasa kama vile yani ndo wamenitibua, yani ndo kama wametibua yani mgonjwa.
Ndo amechokoza. Mhm.
Sasa pale pale kitandani nikachafua kila kitu, shuka zile za hospitali nyeupe yani zikaharibika ovyo ovyo.
Mm, mambo yakaharibika. Mm.
Sasa ikawa hivyo juu.
Sasa nataka kufahamu, mara baada pale umeshahudumiwa hospitalini imeshindikana, wazo la kuja kwa kumtafuta nabii ilikuwaje?
Kwa nabii.
Yaani maanake mlikuwa mna uwezo kutoka tangia asubuhi mkaja kwa nabii, unaona Esther?
Mm.
Lakini mkavumilia.
Sasa sijui kama walishikwa ufahamu hata sielewi. Maana walisema kwamba kitu cha kwanza ni wapi hospitali.
Mhm. Mhm.
Haya, sasa umefika hospitali na mambo ndo kama hivyo, kuchafua chafua, yani hivyo. Nini kiliendelea?
Waliniambia basi wanipeleke hospitali nyingine, maana ilikuwa hospitali ndogo.
Mm.
Akanipeleka hospitali nyingine.
Mm.
Katoa tena huduma ya kwanza, nikafika kule, chukua vipimo vyote kuanzia yani malaria, typhoid, ukimwi, UTI, kila kitu, yani kisukari mpaka na kifua kikuu vyote.
Okay. Mm.
Vipimo vyote vinaletwa, hamna chochote. Yani hata malaria moja hamna.
Okay. Hakuna.
See.
Na bado unaendelea kuugua.
Bado naendelea, yani ndo kwanza, yani kama vile yani walinitibua, yani kunipeleka hospitali.
Okay. Kwa hiyo mtu anaumwa hoi lakini hakuna
Sasa hapo
Pima vipi?
kinachoonekana.
siongei, yani mimi napelekwa tu nabebwa yani kile
Okay. Mm.
Okay.
nakopelekwa, yani mimi napelekwa tu sielewi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hospitali wakasema mbona mtu hatuoni ugonjwa wowote, basi arudi tu nyumbani.
Mm. Mhm.
Maana hatuwezi kusema tumpe dawa.
Mm.
Hatuoni ugonjwa, tutampa dawa zikatibu nini?
Ndio. Mm.
Kwa hiyo yule daktari akasema rudi nyumbani.
Mm.
Tukarudi nyumbani. Mama akasema basi kule alikopona bibi, nilikopona mimi, tumpeleke kule kule.
Mm. Wazo likapatikana sasa.
Ikapatikana.
Mama.
Mm.
Hapo ni jioni tena au asubuhi yake sasa?
Sasa hapo ni tumetoka hospitali ilikuwa kama saa 2 hivi. Sasa hapo wanahangaika, nimepewa dawa kama kuharisha naenda, lakini sio mara kwa mara kama muda ule nilikuwa naharisha.
Mm. Mm.
Lakini kutapika bado naendelea.
Kwa hiyo kulipatikana nafuu kidogo.
Nafuu kidogo, lakini sio muda mrefu.
Mm.
Kama dakika 5 6 hivi narudia tena.
Mm. Okay. Ah, kwa hiyo ilikuwa kama inakuja kwa vipindi. Sasa hivi inatulia kidogo afu inaanza tena, okay?
Ikapungua. Kwa hiyo ndo asubuhi wakachukua gari tukapelekwa kanisani.
Mm. Mhm. Hapo sasa.
Sasa hapo ilikuwa siku gani ambayo ulifika na Nabii Nyakia?
Jumamosi.
Na tunafahamu kipindi cha siku za huduma ambazo Nabii Nyakia
Jumamosi siku ya huduma hiyo. Mm.
Ndo kulikuwa na unabii.
wanafanya unabii
Mhm.
Watu kama wote.
Mm, mm.
na kuna foleni na kumpata nabii sio kazi ndogo.
Foleni pale. Sio kazi ndogo.
Ikawaje?
Ikawaje sasa?
Basi wakaenda kumwambia, wakafuata utaratibu wa kumuona baba. Akaenda kwa mtumishi akawaambia utaratibu jinsi ya kwenda kumuona baba.
Mhm.
Mimi nikabaki pale pale kwenye gari, maana siwezi nilikuwa nanyanyuliwa na watu wanne, wawili.
Na bado hali ile ya kuendesha iko pale pale.
Kuendesha.
Yaani ipo lakini sio sana.
Okay.
Kutapika ndo kulikata.
Mm.
Kuharisha kunaendelea kidogo.
Mm.
Ndo wakafika wakamuelezea mtumishi, akasema basi mulete.
Mm.
Muda huo alikuwa bado hajaanza unabii, maana walikuwa wanafanyia unabii kanisani, na maana yeye alifuata ofisini.
Mm. Mm. Mm.
Ndio kwanza alikuwa na maandalizi ya kuingia madhabahuni
Madhabahuni.
Madhabahuni kwa ajili ya huduma.
kwa ajili ya huduma.
Mhm.
Kwa hiyo nikaingizwa ofisini, ila ananiona tu. Akasema mkalishe hapa. Nilipelekwa mimi, kulikuwa na mjomba, kaka yangu na mama mwenyewe.
Mm.
Akasema ndo mmemleta hivi. Yaani hata sina cha kuongea.
Mm.
Hapa zaidi zaidi maombi.
Mm. Maombi.
Maana ana masaa 19 tu yaliyobaki.
Naibaki.
Okay.
Basi
Yaani au masaa 19 bakisha yalikuwa ni ya uhai wako.
sasa hapo sijui ndo uhai, sijui ndo ya kupitiliza
Yaani yakipitiliza 19 inakuwaje?
Jina linabadilika.
sijui.
Mhm.
Basi maombi yakaendelea pale, nikafanyiwa maombi hadi nakuja kusema kwamba nipo kanisani kabisa saa
Mm. Kupata akili.
Fahamu inarudi.
Mm.
12, saa 12 jioni.
Sasa wakati huo saa 12 jioni ndio umeshapata fahamu. Ulikuwa na nguvu, ulikuwa unaweza kufanya chochote kile.
Sina nguvu yani pale sasa ndo mdomo umepinda.
Mhm.
Ganzi mwili wote kuanzia yani mpaka nywele.
Mm.
Nywele ukivuta sielewi.
Okay.
Ila macho tu yanaona.
Macho yanaona kila kitu, lakini sasa kuongea siwezi.
Unamtambua huyu fulani.
Mikono yani inanyanyuliwa, maana ilipelekea hata kula siwezi kula.
Mm.
Mdomo ulimi umevimba mdomoni, yani siongei.
Okay.
Kwa hiyo hata kula ni kwa siri, nanyweshwa maji, lakini wakininywesha vibaya yanamwagika, maana nilikuwa natoa mate yani.
Mm. Aha.
Mate yamejaa mdomoni, yani mimi simezi chochote.
Mm. Mm.
Mate tu yananitoka mdomoni.
Mhm.
Yaani unaweza kusema kwamba ni mtu ambaye alikuwa ameshakufa nusu.
Yani nilikuwa nimekufa sio nusu, yani mimi sijui niseme robo ndio ilikuwa
Mm. Ah, hiyo nusu kwa sababu ulikuwa unapumua unaona.
Bado unaona.
yani kidogo tu yani.
Mm.
Tuseme sijui 95%, 5 ilikuwa zimebaki.
Bado wa moto bwana. Na baadaye hapo sasa.
Nilikuwa baridi sio wa moto.
Okay.
Okay, ulifika tu kwa baridi
Kwa hiyo
Yani mwili wote ulikuwa baridi.
sasa.
ushapoa.
Yani umekuwa baridi, yani kwa nabaki napumua tu ndio ilikuwa inabaki.
Haya.
Tanzania.
Msikilizaji, acha nikukumbushe kuhusiana na kumsapoti Nabii Nyakia. Kwa hiyo ambaye unawiwa kutuma sadaka yako, basi unaweza kumtumia sadaka yako Nabii Nyakia Kwa namba 0717 05 99 85, 0717 05 99 85.
0717 05 99 85. 0717 05 99 85.
Hiyo ndio namba ambayo unaweza kutuma sadaka yako na kujifungamanisha na nguvu ya kinabii pale madhabahu ya Suja Mega kwa Nabii Nyakia. Kwa hiyo unapotuma sadaka yako tayari pia Nabii Nyakia ataweza kukupigia na atakwambia nini ambacho kinakusumbua kwenye maisha yako, kwa sababu kama tunavyojua Irene, sadaka ni chanzo cha kumchokoza Mungu na anafunua kile ambacho kilikuwa kimejificha.
Yes.
Lakini pia ni mojawapo ya wewe kumsapoti vipindi vyake viendelee kusikika hewani na Watanzania wengi waendelee kufunguka kama ambavyo tunaweza kumsikia Beatrice namna ambavyo Mungu ameweza kumtendea muujiza japokuwa bado hajatumalizia.
Na Esther, hiyo ni sadaka za watu, kwamba sadaka ya mtu ilitolewa kipindi kikaruka, Mama Beatrice akapata sadaka.
Yeah. Mama yake akapata kusikia kwenye redio.
Kwa huenda hata wewe pia kuna ndugu yako yuko vijijini, yuko sehemu nyingine yoyote tu ile.
Yes. Yeah, utakapotuma tu sadaka yako tayari utakuwa umekomboa roho yake.
Yes. Roho ya mtu.
Kwa hiyo endelea kutuma sadaka yako mpenzi msikilizaji, ili tuendelee kukuletea mambo kem kem kutoka madhabahu ya Suja Mega. Na sasa bado tunaendelea kuhojiana na Beatrice, atuambie kwa sasa tunamwona mzima anatembea na kila kitu anaweza kufanya. Hebu atuambie baada ya maombi hayo, na kama anavyotuambia kwamba alikuwa amepoa kabisa na kila kitu kilikuwa kimeshatulia kwenye mwili wake, zaidi sana alibakiza tu kupumua na kutazama na kula pia anatuambia alishindwa.
Alishakuwa baridi na kuona.
Hebu atuambie nini hasa kilijiri.
Niliendelea kukaa pale kanisani, maana baba alisema huyu asirudi tena nyumbani. Kwa hiyo nikakaa pale pale kanisani kwa ajili ya maombi. Yaani kama nimekaa Muhimbili, niendelee na kutumia dawa, nikapewa chumba.
Uendelee na dozi. Ndio.
Kwa hiyo nikakaa pale pale kanisani, nikaendelea na maombi.
Mm.
Mungu ni mwema, nikaanza kupata nguvu za kunyanyua hata kikombe kunywa hata maji.
Okay. Kwa hiyo taratibu kaanza kubadilika.
Taratibu nikaanza kidogo kidogo.
Ulichukua muda gani?
Una muda gani kuchukua huduma hiyo? Wakati umefika pale ukaanza kuomba.
Nilichukua kama mwezi mmoja.
Okay.
Maana hata kuogeshwa nilikuwa naogeshwa.
Na Beatrice, tunataka kufahamu changamoto zipi ambazo ulizipitia. Tunafahamu unajua ukiwa mzima wa ghafla ukaja katika hali ya umeparalyze, ndio.
Ukajikuta uko kwenye situation fulani.
Ulipitia changamoto ipi? Pengine ulikuwa unafikiria nini?
Yaani changamoto hapo mimi hapo niliona tu basi ndo maisha yangu yameisha hapo. Yaani ndo hivyo tena, yaani sasa mimi nitakuwa mtu wa kubebwa, yaani kupelekwa sehemu yoyote wanayotaka.
Na kuna ile hofu Esther, tunafahamu mtu kisha paralyze ndo basi tena uweze ukaamka.
Yeah. Story nyingi zinasemeka mtaani ya kwamba
Zipo
Na unawaona wengi, wengine wanapinda mkono.
ukiparalyze tu unaweza usiinuke tena.
Kwa hiyo ile hali ya wengine kupinda mkono, nasema sasa bora hata huyo amepinda mkono anatembea. Mimi ndo nimelala hivyo, nanyanyuliwa, nalishwa, nakogesha, yani kila kitu nafanyiwa.
Kila kitu kimeparalyze.
Na vipi kuhusu elimu yako pengine?
Elimu ndo hiyo mwaka jana hiyo ndo ilikuwa maandalizi ya kurudi shuleni.
Okay, sikia, pole sana.
Kwa hiyo ikashindikana kutokana na ugonjwa.
Ikashindikana kutokana na ugonjwa.
Okay. Sasa siku ya kwanza umepata nafasi na nguvu ya kuinua kikombe. Ulijisikia
Siku hiyo niling'ang'ania kikombe, yani niliona kama maajabu.
au kuamini?
Maana hata kula nilikuwa nashindwa, mate
Na ilikuwa ni ghafla tu ama ulikuwa unafanyaga mazoezi unajaribu jaribu?
nilikuwa nikishika kinadondoka.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuendelea na maombi
Kikombe kinakuwa kitupu au chenye maji?
chenye, yani hata kitupu nashindwa, yani hata ukinipa nanili unashtukia tu, hata hela ukinipa inaanguka.
We, Biti ulikuwa unaumwa unadondosha hela.
Yani kwa mikono haina, yani haina nguvu, yani nashika yani kama vile sielewi nimeshika nini.
Okay. Kwa kweli ulikuwa unaumwa kwa sababu pesa hata mtoto mchanga ukimshikisha adondoshi.
Kule kuna.
Nilikuwa nadondosha.
Wewe ulikuwa unadondoka.
Yani sielewi, mikono ilikuwa haina nguvu.
Kwa hiyo ulijisikiaje sasa mara ya kwanza umetesti kikombe akijaanguka sasa?
Mara ya kwanza muda wote nilikuwa naomba kikombe ninywe maji na juisi, maana ndo nilikuwa natumia, chakula nilikuwa siwezi kula.
Kwa ulikuwa unaomba, ulikuwa unasikia kiu au ndo kwa sababu ushaona kuna
Yani na hamu, yani sijala muda mrefu, kwa hiyo naomba muda mwingi juisi ndo nilikuwa natumia sana mwanzoni. Chakula kilikuwa kipiti kwanza kwenye koo, juisi ya matunda.
Juisi ya aina gani labda? Za matunda. Okay. Na je, siku ya kwanza mwili kidogo unapata nguvu hata kuinuka?
Mwili kupata nguvu siku nilinyanyuka ilikuwa ni asubuhi. Maana bibi ndo alikuja kuniuguza mimi.
Kwa hapo tena mkawa mmepokezana.
Bibi yule ambaye alienda kuuguzwa, na wewe ulikuwa unaenda unampelekea vitu fulani, unaenda kumwangalia
Kumuuguza akaja akamuuguza naye.
Ndo akaja kuniuguza mimi.
anaendeleaje. Sasa mgonjwa akageuka muuguzi, muuguzi akageuka mgonjwa.
Yaani kama tumebadilishana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kaninyanyua asubuhi ile nikashika kiti, nikaona kama mikono ina nguvu. Nikamwambia hebu naomba kikombe ninayo tangu mwenyewe, maana ilikuwa asubuhi.
Kila siku unanikogesha, hebu ngoja nijaribu.
Lete jaribu mwenyewe.
Kwa hiyo nikanao mwenyewe nikapiga mswaki, nikasema basi mikono kama imepata nguvu, na maana hata kushika kitu naweza, hata kuongea na simu siwezi, nikia mwenyewe sikioni.
Okay. Na ulichukua hatua gani labda zako ambazo zilikusaidia wewe pamoja na maombi? Kwa sababu najua maombi yanafanyika, lakini na wewe mtu mwenyewe kidogo lazima kuna jitihada.
Jitihada fulani unazifanya.
Yaani ile hali nilikuwa naikataa kwanza toka moyoni.
Okay. Mhm.
Yaani naikataa, nasema hii hali sio ya kwangu. Kwa hiyo nilikuwa naichukia.
Okay.
Na
Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kufanya kitu kwa lazima, yani nguvu sina, lakini najitahidi kunyanyuka.
Mhm. Unalazimisha.
Nalazimisha.
Okay.
kipindi ambacho umeanza kutembelea gongo kwa mara ya kwanza, kuna kipindi kingine ulikuwa pengine unatembea peke yako, changamoto, kuna kudondoka, kuna kuumia, kuna
Mara ya kwanza kutembelea gongo kwa kweli nilikuwa naanguka. Yaani ile gongo mti mmoja ule ndio naanza kutembelea. Kwa hiyo nitatembea hivyo kidogo, nikianguka nanyanyuka. Si unajua hata mtoto akianza kutembea akianguka lazima anasimama. Kwa hiyo na mimi nilikuwa kama mtoto.
Okay.
Kianguka nasimama hivyo hatimaye kazoea. Kwa hiyo kama miezi miwili mitatu gongo nikaweka chini.
Asante.
Kaanza mwenyewe.
Kwa mpaka hapa tunaongea na umechukua muda gani?
Yaani toka
Kihesabu tangia umefika kwa Nabii Nyakia katika ile hali ya nusu kufa mpaka hapa.
miezi 4 na hisi au mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, kwamba kumbe kuparalyze kuna uwezekano ukawa mzima kabisa ukarudi katika hali yako ya kawaida.
Kunawezekana, yes. Mimi Irene, kabla hujaendelea sana, mimi kuna kitu nimejifunza kwa Beatrice kwamba ni kweli alikuwa anaumwa na ni kweli alikuwa hawezi kutembea, lakini alikuwa na imani na alikuwa anachukua hatua kwamba tunajua ndio maombi yanaendelea, lakini na wewe mwenyewe kuna hatua zile ya za mazoezi kama hivyo anavyotuambia gongo moja, hatimaye na anakwambia alikuwa analazimisha, kweli sina nguvu, lakini hakukubaliana na lile tatizo.
Kufanya mazoezi. Na huwezi jua alianguka mara ngapi.
Yeah.
Hiyo ni siri yake katika kutumia Mungu.
Yeah. Kwa hiyo kumbe uponyaji pia una changamoto, lakini pia kunahitaji jitihada za ziada ili uweze kutoka kwenye hilo tatizo ulilonalo. Ila cha tatu kingine ambacho nimejifunza kwa Beatrice ni kwamba alikuwa na force. Kweli siwezi kutembea lakini itawezekana. Yaani ili mradi kikombe siwezi nitashika, na hata kama kilidondoka mara mbili mara tatu akukata tamaa akainuka tena, hatimaye akaweza.
Siwezi kushika kitu ila nitashika, nitakiokota. Ndio maana nikasema kwamba huwezi jua kipindi anatembea na gongo, kadondoka mara ngapi, kaumia mara ngapi, ni siri yake mwenyewe.
Kwa hiyo
Na ukiangalia kwamba mwili ushazoea, wewe tayari ushakuwa mkubwa. Mwili wako ushakuwa unaweza ukabeba, ukajibeba wenyewe.
Ya, una uwezo wa kujihudumia mwenyewe.
Sasa uje utumie fimbo moja kuvuta viungo vyako vyote vya mwili. Sikukatishi tamaa unayetusikiliza, wewe unapitia changamoto kama Beatrice. Beatrice alikuja ni maana yake ni nusu mtu aliyekuwa ameshakufa.
Yeah. Ni mfu tuseme.
Ni mfu yes. Beatrice alikuja kama ni mfu.
Kama unavutwa nywele usikii, miguu ifanye kazi, mikono haiwezi, hata kula.
Yaani hata pale alikolala, hata kama alikuwa amelalia kaa la moto, linaweza likamuunguza na asijue kwamba anaungua.
Anaungua tu kwa anatazama. Beatrice, kuongea ulikuwa unaweza?
Nilikuwa siongei.
Kwa hiyo kitokea,
Maana kulikuwa na vidonda mdomoni, ulimi kama umevimba vile.
Okay.
Yaani maana hata meno ilikuwa na ganzi. Kwa hiyo hata kuongea nilikuwa siongei, nilikuwa natumia ishara.
kwa kuna kipindi unaweza kuwa unajing'ata, usijue kwamba unajing'ata.
Nilikuwa na vidonda, yani vidonda vimetokeza hadi kwenye lips hapo.
Manake alikuwa anajing'ata pasipo kujitambua.
Pasipo kutambua anatafuna ngozi, unajua pengine sababu
Kwa hiyo kiungo ambacho kilikuwa kinaweza kufanya kazi ni macho peke yake.
Macho tu ndio alikuwa anaona, labda na pua kunusa.
masikio alikuwa anasikia. Masikio anasikia.
Kusikia
Kusikia nilikuwa nasikia.
Oh.
Lakini muda mwingine kwa kama vile sisikii. Maana anaweza kuniongelesha, unaweza kuniongelesha nisikusikie.
inapotea. Okay. Kwa hiyo network kama inashika, inakata.
Inashika naweza inakata.
Okay. Kuna mtu anapitia tatizo kama la kwako sasa hivi. Inawezekana ni binti, inawezekana ni mama, ni baba, ni kaka. Anapitia tatizo kama la kwako. Na wengi naona ni wanakuwaga upande mmoja, lakini wewe leo umekuja na nyingine mpya ya kwamba mwili nzima una paralyze.
Mwili mzima paralyze.
Unaweza kumwambia nini Beatrice?
Yaani mimi ninachomuomba asikate tamaa. Akija Soja Mega atapona.
Sasa kuna watu wakiumwa jitihada, yani anakubaliana na ule ugonjwa, analizika.
Anaukubali, anaubembeleza. Na Esther, kuna zile kauli zile, ugonjwa wangu kila siku, kaida yangu kuumwaga.
Na kuna kauli ambayo na Binyakia anazilani, mimi ndo kawaida yangu, ugonjwa wangu, kuparalyze ndo basi tena maisha yangu ndo ya hivi hivi, nipo tu.
Shangazi naye alishaparalyze hivi hivi.
Yaani kuna mtu hata ukimpigia simu, unaendeleaje?
Bibi naye alikufaga.
Ndo hivyo hivyo tu, ugonjwa wangu kama kawaida yangu.
Au za asubuhi. Maisha magumu kweli yani. Sina chochote.
Sasa huyu anahitaji maombi maana kashikiliwa ufahamu. Kwa hiyo aje Soja Mega
Okay.
Asante.